Mbali na Nyumbani, sura ya 20. Tunatangatanga mjini Khartoum. Tuliondoka kutoka kwenye jengo la Wizara ya Mambo ya Nje bila ya kwaheri. Sio kwa kuwa tulikosa fadhila, bali kwa sababu hatukujua tungelimuaga nani. Hapo hatukuwa wageni wa kupewa mchele na panza, bali tulikuwa wageni wa kujibanza. Tuliondoka kimya kimya, tukielekea tusipopajua. Kwetu Khartoum palikuwa ni ughaibuni, mbali na nyumbani. Hatukuwa na ndugu, hatukuwa na jamaa, hatukuwa na rafiki, hatukuwa na mwenyeji. Katika hali kama hiyo, tusingelithubutu kuzitumia pesa chache tulizokuwa nazo kwa anasa ya kuishi hotelini au kwenye nyumba ya kulala wageni. Hatukujua kazi ya kuisaka visa ya kuingia Misri ingelituweka Khartoum kwa muda gani. Upenu wa baraza ya Wizara ya Mambo ya Nje uliotupa stara kwa kujibanza hapo na kujihifadhi kwa kupitisha usiku, wenyewe walitufukuza. Hatukujua tungelilala wapi usiku ule. Siku ile kutwa tulikuwa tukitangatanga mjini Khartoum. Hatukuwa tukijua tungelikwenda wapi. Siku nayo ilikuwa haina subira. Ilikuwa inakwenda tu. Jua likipotea na magharibi ikiingia bila ya sumile. Twende wapi? Twende wapi? Tulikaa tukijiuliza. Nilimsikia mwadhini akiadhini adhana ya swala ya magharibi. Hapo hapo lilinijia wazo. Twendeni msikitini. Huko tutapata pa kulala. Niliwashauri wenzangu, nikitegemea kwamba msikiti ya Khartoum ni sawa na ule wa Bungoma niliyougeuza maskani yangu kwa siku kadha wa kadha. Msikiti gani huo tutakaokwenda saa hizi? Magharibi haya. Tukawaambia tunataka pa kulala, watatukubalia? Aliuliza Abdalla. Sikuwa na la kumjibu kwa kuwa niliuona kweli wa maneno yake. Hata huko Bungoma ilinibidi nikambembeleze Sheikh Nur ili aniruhusu kulala msikitini. Sikwenda hivi hivi tu nikajiingilia katika chumba cha msikiti na kulala. Sasa nilimuuliza Abdalla. Magharibi ilikuwa ikipotea kwa haraka na kiza kikiingia kwa pupa. Bado tulikuwa tukitangatanga, hatukupajua pa kuweka ubavu na kupitisha usiku wa siku ile. Usiku ulipoingia na kiza kutia mizizi barabara katika jiji la Khartoum, tulijishtukia tupo nje ya stesheni kuu ya reli, miongoni mwa wanaosafiri na wanaowasili. Sisi hatukuwa wanaowasili wala wanaosafiri, ila tukitafuta pa kujistiri tu. Hapo tulipaona ndipo. Ndipo hapo hapo. Tuchanganyike na rabsha ya abiria waliokaa vikundi vikundi chini ya miti iliyokuwa nje ya stesheni wakisubiri usafiri wa kesho. Kwani nani atakayejua kwamba tumejiingiza katika rabsha ile kwa kukosa pa kulala? Tulijiuliza. Hapa hapa, alisema Amos. Tena nini basi? Abdalla alitilia mkazo. Tulitafuta maboksi matupu tukayafumuafumua, tukayatandika chini vizuri. Tulipokuwa tukifanya hivyo, nilimkumbuka Ashkimanzi aliyekuwa mwendawazimu mashuhuri mjini Unguja. Yeye alikuwa hodari wa kuyapasua maboksi matupu na kuyachana mapakacha mabovu pale alipokuwa akijiandaa kwa malazi kwenye baraza ya jengo la Sonara nyuma ya msikiti wa Darajani. Maskani yetu mapya kwa usiku ule yalikuwa kando kando ya barabara kuu iliyotokea stesheni ya reli kuelekea katikati ya jiji la Khartoum. Miti iliyopandwa kuiandama barabara hiyo iliukozesha weusi wa kiza cha pale walipojikusanya wasafiri, pakawa peusi ti, hapana aliyemwona mwenzake. Zilikuwa zikisikika sauti tu za watu waliokuwa wakizungumza kwa kelele. Kiza hicho kiliwapatia wasafiri faragha ya kwenda haja kubwa na ndogo hapo hapo. Hewa ya hapo ilikuwa imechafuka kwa uvundo wa haja kubwa na ndogo. Katika kiza kile nilipapasapasa kutafuta kitu cha Kichwa ili uwe ndio mto wangu. Katika kufanya hivyo, mkono wangu ulilipapasa tofali lililokuwa limechanganyika na makorokoro mengine yaliyokuwa yametapakaa pale. Hilo hilo tofali lilinitosha kuwa ndio mto wangu wa kuwekea kichwa kwa usiku ule. Tabu, dhiki na mashaka yote nilikwisha yazoea. Kwa hivyo kulalia maboksi na tofali kuwa ndio mto wangu wa kuwekea kichwa halikuwa jambo la kuniletea tafara na kuninyang'anya raha ya usingizi wa usiku. Nililala ubavu nikaichomeka mikono yangu baina ya mapaja ili ipate joto joto. Usingizi uliniiba kidogo kidogo. Sauti za Abdalla na Amos waliokuwa wakizungumza na mingurumo ya shengesha iliyokuwa imekusanyika pale nilivisikia kwa mbali. Nilififia kidogo kidogo mpaka nikawa sizisikii kabisa. Nilipokuwa katika anga ya ndoto za usiku, mbali mbali kabisa, nikizungumza na kucheka na watu wasiokuwa wa dunia yetu hii, watu wa ulimwengu wa uzushi, nilisikia sauti ya mipekecho. Nilidhani kwamba sauti ile ya mipekecho ilikuwa ni ya huko ndotoni nilikokuwepo. Nilizindukana ghafla nilipohisi kama mtu ananipapasa masikioni na kuniletea kinyefunyefu. Nilipojishika masikio nilihisi vijidudu kama funza vikinitambaa. Nilibaini kwamba vile havikuwa vijidudu kama funza, bali ni funza hasa waliotambaa mpaka kwenye mto wangu wa tofali na kuanza kunipekecha masikioni. Kumbe ule haukuwa mpekecho wa ndoto iliyonifanya nijihisi nipo huko nilipokuwepo, kwenye anga ya njozi na maisha ya uzushi. Niliinuka nikakaa kitako. Usingizi ulikuwa umenijaa tele machoni. Kiza kilikuwa kimetanda kila pembe, na mwanga wa taa za kule stesheni ya treni haukuthubutu kufika pale yalipokuwa maskani yetu ya usiku ule. "Nani?" aliniuliza Abdalla, na yeye alizindukana kutoka usingizini. "Funza," nilimjibu, "wamenitambaa mpaka masikioni." "Funza?" aliniuliza tena kwa mshangao. Funza walikuwa wametapakaa kila mahali walikotoka kwenye kinyesi. Asubuhi ndipo tulipowaona vizuri jinsi walivyopekecha mashonde ya kinyesi yaliyotawanyika vitita vitita katika eneo lile. Tulipoamka, kuvamiwa kwangu na funza jana usiku ulikuwa ni mkasa mkubwa uliowasababishia wenzangu vicheko. Amos alicheka mpaka akatokwa na machozi. Mkasa ule uliwafurahisha na mimi pia nilifurahi kuwaona wenzangu wamefurahi. Kwetu furaha ilikuwa tunu. Ya funza tuliyasahau, tukawa tunawaza mengine. Tulikwisha lijua lililotuweka Khartoum, nalo lilikuwa ni kuisaka visa ya kuingia Misri. Tulijua kwamba hiyo visa ndio itakayotuweka au kutuondoa hapo. Kwa hiyo asubuhi ile tuliamkia ofisi ya ubalozi wa Misri. Jengo la ubalozi wa Misri lilikuwa kando kando ya mji. Hapo lilipokuwepo lilikuwa limesimama peke yake, utadhani lililotengwa makusudi ili liwe mbali na zahama za jiji la Khartoum. Lilikuwa jengo kubwa lililokuwa limebeba makuba mawili makubwa juu, moja huku na jingine huku, mfano wa jengo la Taj Mahal. Lango la mbele lilikuwa limenakshiwa kwa nakshi za Kituruki. Mbele ya lango hilo alisimama bawabu aliyevaa kanzu nyeupe na kizibao chekundu kilichotariziwa kwa zari. Tarbushi aliyoivaa ilikuwa haina shada na miguuni amevaa sapatu. Tulipomkaribia alitutazama kwa macho makali kama kuchi aliyetunisha manyoya ya shingo ili kukabiliana na kuchi mwenzake kwenye midani ya mapigano. Uso aliukunja. Mtazamo aliotutazama haukututisha wala haukutubabaisha, lakini tulishangazwa na mlahaka wake uliokosa usuhuba kwa wageni asiowajua. Tulikotoka tulikwisha pambana na wengi waliokunja nyuso zao wakaweka matuta juu ya vipaji vyao kwa kutaka kututisha na kututetemesha.
Kwetu hawakufua dafu. Haikuwa mzungu aliyenitia hanjam akajitia umwamba wa kunikashifu kwa kuniweka uchi, naye mwisho alipoa akaitoa Land Rover kwa hiari yake kutupeleka safari yetu. Sikwambii bawabu ambaye ulua wake unaishia pale mlangoni. Tulimsabahi kwa salamu nzito na yeye alituitikia waalaikum salam. Tulimuuliza ikiwa pale tulipokuwepo ndio ubalozi wa Misri, na yeye alitujibu kwa Kiarabu kwa kuwa ndipo hasa. Tulimuuliza ili tuthibitishe tu, kwani dalili zote za kuishiria kwamba pale ni ubalozi wa Misri tuliziona waziwazi. Bendera ya miraba mitatu, mwekundu, mweupe na wa kijani kibichi, na nyota mbili nyeusi zilizotutumka juu ya mraba mweupe ilikuwa ikionekana waziwazi. Ilikuwa ikipiga mikambi kwa upepo mkali uliokuwa ukipepea asubuhi ile. Visa? Alituuliza, kama kwamba alijua shida iliyotupeleka pale. Naam, nilimjibu. Alinyanyua mkono wake akatuonyesha saa aliyokuwa ameivaa. Saa ashara, alituambia. Hatukujua pa kwenda mpaka ifike hiyo saa 4, kwa hivyo tulizunguka zunguka pale pale kuuvuta wakati. Jinsi hamu ya kuitia visa mkononi ilivyokuwa imetushika, tulihisi kama wakati unadorora. Ilikuwa ndo kwanza saa 1:30 na kukaa pale muda wote huo mpaka ifike saa 4 ulikuwa udhia mkubwa. Lilipokuwepo jumba la ubalozi si mahali pa kumfanya mtu aroje kukaa hata kwa nusu saa tu. Sikwambii saa 2 nzima na nusu juu. Jumba hilo lilikuwa kama lililokimbiwa na uhai, lililotelekezwa likaachwa peke yake. Hakuna chochote isipokuwa limezungukwa na utupu na ukimya. Hata hivyo tulistahabu kubakia hapo hapo na utupu na ukimya uliotuzunguka kuliko kuondoka saa 4 ikatukuta kwenye mirando isiyokuwa na faida. Saa 4 ilipokaribia zilianza kuonekana harakati ndogo ndogo nje na ndani ya jengo la ubalozi. Gari moja moja zilikuwa zikiingia na kutoka nje. Na sisi tulipata mwenzetu aliyekuja kuongeza idadi ya wanaosubiri nje. Alikuwa kijana mfupi aliyevaa suti bulbul ya rangi ya hudhurungi na tai nyekundu imemkaza shingoni. Viatu vyake vyeusi vilikuwa viking'ara, nadhani vilipigwa polish asubuhi ile, na vumbi la Khartoum lilikuwa bado halijakolea vizuri juu yake. Alikuwa amechukua mfuko wa ngozi mkononi, mtindo wa wanasiasa wa zama zile. Alikuwa ananawiri, amekoga, ametakata, nywele zikimeremeta kwa mafuta yaliyokuwa yakipigwa na mwanga wa jua la asubuhi ile. Hakuwa kama sisi tuliokuwa tumesawijika kwa kugaragara juu ya maboksi ya sigareti usiku kucha. Tulioamka na kujirashia rashia maji usoni chini ya mfereji uliokuwa ukigombaniwa na abiria wote waliokuwa wakisubiri usafiri wa treni. Sura yake ilikuwa imejaa haiba na uchangamfu. Alipotuamkia good morning, sote tulimwitikia kwa pamoja good morning. Hakuwa na ajizi ya kujitambulisha kwetu. Alituambia yeye akiitwa Edward kutoka Kenya. Sote tulifurahi na tulipeana naye mikono kwa uchangamfu. Alijumuika na sisi kusubiri, na yeye pia alikuwa akihangaikia visa ya kuingia Misri. Haukupita muda mrefu tokea alipowasili Edward, alipotokea mwingine. Kwa kuwa yeye tayari alikuwa akijuana na Edward, alichanganyika na sisi kwa urahisi. Yeye aliitwa Julius, na yeye pia alitokea Kenya. Edward na Julius walituambia kwamba wao walikwisha maliza mwezi mzima Khartoum. Walikuwa wanakwenda na kurudi pale ubalozini kuitafuta visa ya kuingia Misri. Niliposikia hiyo, mabega yaliniporomoka. Nilibaini kwamba Khartoum hapakuwa mahali pa kupita tu, bali ni pa kuselelea hasa. Ilipofika saa 4, bawabu alifungua mlango kutuangalia kama bado tulikuwepo. Sisi tulikuwa tupo pale pale alipotuacha. Tulikuwa tumesimama kama miti iliyoota ardhini. Alisimama mlangoni akatupungia mkono kutupa ishara ya kutuita. Tulikwenda kwa mwendo wa kunyatia nyatia kwa kutokuwa na hakika ya lile lililotusubiri tuendako. Alituelekeza tuingie ndani.
Kuingia tu tulitokezea kwenye behewa kubwa lililokuwa na kuta zilizopakwa rangi ya yakuti. Juu ulionekana mbonyeo wa lile kuba tuliloliona tulipokuwa nje. Katikati ya mabonyeo lilitundikwa taa kubwa lililokuwa na manyamunyamu ya magae ya kuning'inia. Sakafu ya behewa hilo lilikuwa imetandikwa vigae vya marmar ya mtelezo, na katikati ya sakafu lilikuwepo kasiki la shaba lililokuwa na nakshi za Kiajemi. Pembeni ilikuwepo ngazi iliyojipinda kama mwezi mwandamo kuelekea juu. Mbele yetu tulikabiliana na picha kubwa ya Gamal Abdel Nasser aliyekuwa amevaa suti na tai akitutazama kama aliyetaka kutuambia jambo. Bawabu alituongoza mkono wa kulia wa lile behewa. Alitufungulia mlango tukaingia katika chumba kilichokaa kama ukumbi wa kupokelea wageni. Tafadhali, alitukaribisha kukaa juu ya viti vilivyokuwemo mle. Wakati huo afadhali kidogo uso wake aliukunjua na kutabasamu na sisi. Alitoka nje ya chumba na kutuacha tukisubiri. Tulikigeuza kile chumba kuwa baraza yetu ya kuzungumza na kuulizana masaibu yaliyotupata tulikotoka na mategemeo yetu tulikotaka kwenda. Kuyakumbuka yaliyotutokea na kuyatabiri yatakayotutokea. Nilimweleza Edward na Julius hekaya yetu ya kuweka mahabusu Gulu. Walitulaumu kwa nini tulipitia Nimule tusipitie Moyo ambako hakukuwepo vizuizi vya mpaka. Niliwaeleza mkasa wa kusambuliwa nikawekwa uchi na mzungu Arua. Walicheka. Tulijisahau kama tumo ndani ya ofisi ya ubalozi kwa vile tulivyokuwa tukipiga gumzo kama kwamba tulikuwa barazani. Lini mlifika Khartoum? Aliniuliza Edward. Wiki 2 zilizopita, nilimjibu. Mmefikia wapi? Sikuwa na la kumjibu. Nilimtazama Amos na yeye alinitazama. Nilidhani yeye angelikuwa na jawabu. Tupo tu hivi hivi, alijibu Shaban. Vipi? Aliuliza Edward. Leo hapa, kesho pale, aliendelea Shaban. Bado tunatafuta mahali, aliongeza Amos. Na wewe umefika wapi? Nilimuuliza Edward nikimtaza na kumhusudu kwa umaridadi wake na haiba ya sura yake. Sisi ni siku nyingi tokea umaridadi tufarakane nao na hali yetu ilikuwa ya kukirihisha. Mimi na wenzangu watatu tumekodi chumba katika nyumba moja ya wageni, alinijibu. Kwani vinapatikana na vyumba vya bei rahisi hapa? Nilimuuliza. Ndiyo, katika maeneo ya nje ya mji. Mpaka wakati ule tulikuwa bado hatujui wapi ndani na wapi nje ya mji wa Khartoum. Kwa hivyo nilibaki kumtazama macho tu bila ya kuelewa aliloniambia. Kwangu Khartoum ni ile ninayoijua mimi, nayo ni baina ya stesheni ya reli na jengo la Wizara ya Mambo ya Nje. Labda na pale yalipoangukia macho yangu katika maeneo yaliyozunguka sehemu hiyo. Hiyo ndiyo Khartoum niliyoijua mimi. Tulikuwa tukiongezeka mmoja mmoja ndani ya chumba kile, aliyekuja hadithi ilikuwa ni hiyo hiyo. Ilikuwa ni manung'uniko ya kuning'inizwa roho. Walikuwa wamechoka na nendarudi ya kila siku kuisaka visa ya kuingia Misri. Sote tulikuwa vijana kutoka Afrika iliyokuwa chini ya utawala ya wakoloni. Wa kutoka Kenya, wa kutoka Uganda, wa kutoka Nyasaland na sisi wa kutoka Zanzibar. Ilimradi tulikuwa si haba, tulikuwa tumejaa chumbani mle tele. Ilikuwa kiasi cha saa 6 hivi ndipo alipoingia chumbani mle mtu mmoja wa makamu, mrefu mwembamba. Uso wake ulikuwa ukivutia kwa masharubu yaliyojaa chini ya pua yake ndefu na kutambaa mpaka kwenye pembe za mdomo wake wa juu. Alivaa shati jeupe la mikono mifupi na suruali ya kijivu. Mkononi alikuwa amechukua furushi la makaratasi. Nywele zake nyororo nyeusi alizichana kwa nyuma na mchirizi mwembamba wa mvi ulikuwa umetambaa kuanzia kipajini mpaka utosini. I think it is good afternoon now. Good afternoon everybody. Alitusalimu Akitutazama kwa macho yake yaliyokuwa yakipepesa pepesa. "Good afternoon," tuliitikia sote na sisi tukimtazama. Aliliinamia furushi la makaratasi alilokuja nalo akauliza, "Mr. Yosef?" Kimya. Aliweka karatasi aliyokuwa akitazama chini ya makaratasi mengine. Aliangalia iliyofuata chini yake. "Mr. Banda?" Kimya. Aliendelea kulipekua furushi la makaratasi na kuendelea kuita jina moja moja mpaka alipoita "Mr. Samuel." "Yes sir," aliruka Samuel pale alipokuwa amekaa. "Come with me please," alimuita. Tuliendelea kuitwa mmoja mmoja mpaka tuliokuwa nao wote walimalizika, tulibakia sisi watano: Amos, Eli, Shaban, Abdalla na mimi. Alipoingia chumbani na kutuona kuwa ni sisi tu tuliobaki, alituuliza, "You have not filled the forms?" "Yes," alijibu Amos bila ya kujua ni fomu gani hizo zilizoulizwa. "Come, one by one," alituambia. Alianza Amos na alikaa huko alikokwenda kwa muda kidogo. Alipomaliza niliitwa mimi. Mapazia mekundu yaliyokuwa yakining'inia kwenye madirisha ya ofisi yake yaliuzuia mwanga wa jua kali la saa ile. Ulibakia kule kule nje na nuru yake hafifu tu ndiyo ilithubutu kupenya. Ndani mle mlionekana kama kwamba uchechea ndo kwanza ulikuwa unaingia na jua bado halikutawanya nuru yake. Hali ya humo ilikuwa ya utusi utusi, kama kwamba nje kulikuwa kumetanda wingu la masika. Meza yake ilikuwa imejaa makaratasi. Vitu vilivyokuwa juu yake vilikuwa vimeparaganyika na kutapanyika kila pembe. Mlikuwa na viti viwili tu. Kimoja alikalia yeye mwenyewe na mimi alinikaribisha juu ya kingine. Alikaa akinitazama huku akiyavutavuta masharubu yake kwa ncha za vidole. "Where are you coming from?" aliniuliza huku akiendelea kuyavutavuta masharubu. "Zanzibar," nilimjibu. "Oh, Zanzibar. A beautiful country with a beautiful name," alisema na kutabasamu. "Yes," niliitikia. Aliacha kuyavutavuta masharubu na aliiweka mikono yake yote miwili juu ya meza. Alinitazama kwa macho yake kupekupe na akaniuliza, "Why do you want to go to Cairo?" "To study," nilimjibu. Mazungumzo yetu yaliendelea akitaka kujua ningelisoma wapi, nani wangelikuwa wenyeji wangu huko na muda gani masomo yangu yangelichukua. Sikuwa na yeyote niliyekuwa nikimjua, sikuwa na popote nilipokuwa nikipajua. Sikuwa na lolote nililokuwa nikilijua. Kwangu mimi Misri ilikuwa kama nchi ya hadithini na majibu yangu yote yalikuwa ya mafamba mafamba tu. Alinitazama kwa macho ya kunisuta, akaniuliza kama nilikuwa na ushahidi wa yale niliyomweleza. Barua niliyoletewa kutoka ofisi ya Zanzibar iliyokuwepo Cairo ilikuwa hainitoki mfukoni kama hirizi. Hiyo ndiyo niliyomwonyesha kuthibitisha niliyomweleza na kumwambia kwamba barua ile ilituhusu mimi, Abdalla na Shaban. Sote watatu tuliambiwa tusubiri majibu ya maombi yetu kutoka Cairo. Amos na Eli na wao waliambiwa hivyo hivyo. Sikuwa na hakika ikiwa maelezo aliyotupa bwana yule yalikuwa ya kweli au alikuwa ndo akituondoa njiani tu. Lakini nilisema haya, na tusubiri, kwani subira huvuta heri. Tulikuwa Khartoum kungojea.